Sasa ni Dosi Mohamed, ila kwa walio wengi kuna jina walimbatiza, nisingependa mimi nilitumie, acha niwaache wao waendelee kulitumia. Dosa, Young Africans imecheza, Young Africans imepata hat-trick. Young Africans aliyefunga ni mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube. Young Africans imecheza, lakini moja ya asisti imetolewa na Kibwana Shomari, mchezaji ambaye ulikuwa una minong'ono mingi sana kwa upande wake, ameanza kuonekana. Farid Musa Maliki uwanjani pia akaonekana. Wekundu wa Msimbazi Simba nao pia wameshinda bao 2 katika uwanja ambao jana mmeutumia. Huhali gani kaka?
Ese njema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Siku tukufu, siku ya Ijumaa ni siku ambayo waumini wa Kiislamu wanaitendea kazi zaidi. Ni siku ambayo waumini wa Kiislamu wanajiandaa mapema kuelekea kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwaombee Mungu sana itakapofika saa 6 baada ya zana ya kwanza, tuache shughuli zetu twende kwenye nyumba za nini? Za ibada.
Za ibada.
Unajua Jafe, mashabiki lazima watambue Simba na Yanga ni timu zetu, lakini lazima tuwe tunamkumbuka Mwenyezi Mungu, lakini lazima tuwe tunakwenda kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia lazima tukubali kauli za Mwenyezi Mungu, tuache mambo mabaya na tufanye mambo mema. Kwa hiyo niwakumbushe sana mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba na mashabiki wa timu zote za mpira, kwenye swala la ibada tuweke kipaumbele kuliko kuishangilia Yanga na Simba. Niambie rafiki yangu sasa.
Eh bana, kwenye hizo dua ndo ambazo zimemsaidia mwana wa mfalme kupata hat-trick. Maombi yanalipa sana, na ukimtanguliza Mwenyezi Mungu katika jambo lolote lile linakupa matokeo chanya. Tuanzie kwa Mpumelelo Dube. Nini ambacho kimeongezeka jana kwenye kikosi cha Young Africans? Wachezaji 11 wenzake 9 wakimsaidia kwenye eneo la uwanja, yeye kuwa rahisi kupachika mabao.
Ni jambo jema, ni jambo jema kwa Prince Dube, lakini pia ni jambo jema na ni jambo kubwa kwa klabu kubwa kama ya Yanga. Minong'ono ilikuwa ni mingi sana, lazima tukiri kwamba situation aliyopitia Dube haikuwa ikamfurahisha kila mtu. Kufunga goli 3 jana ni jambo ambalo limeibua hisia kubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Lakini pia ni jambo lililoibua hisia kubwa kwa mashabiki wa timu nyingine. Kwa sababu ukiangalia tafiti kwenye ligi tangu ianze, jana tarehe 19 mwezi wa 12 ndio siku ya kwanza watu wanafunga hat-trick.
Hat-trick.
Kwa hiyo ni jambo la kihistoria kwa Dube na ni jambo la kuifariji sana kwa wana Yanga. Lakini wana Yanga lazima tukubali, kuna nyakati ngumu zikipita lazima tuambiane ukweli, na nyakati nzuri zinapokuja lazima tuzifurahie kwa pamoja. Tusiwe kama watu fulani kwamba nyakati ngumu ni nyakati ngumu, nyakati mbaya ni nyakati mbaya. Mimi nimefurahishwa na performance ya Dube, lakini pia nimefurahishwa kwa performance ya timu kwa ujumla. Unaona kabisa timu inacheza, unaona kabisa timu inatafuta kitu ndani ya uwanja, spirit ya hali ya juu, pressing ya hali ya juu, lakini unaona timu inafanya mashambulizi kuanzia kwa goalkeeper, inakuja katikati, inakuja mpaka kwenye finishing. Ni jambo la kuwapongeza sana wachezaji, lakini pia ni jambo la kuwapongeza sana technical staff. Siku ya jana wamekwenda kufanya kazi sana, mambo yote yalikuwa yanaendelea kwenye vyumba vya kushambulia.
Umeiona Yanga ikicheza, lakini Yanga ambayo imeondoka na matokeo ni Yanga ambayo pia imeruhusu idadi ya bao 2. Nini ambacho kilikuwa ni changamoto?
Muhimu ni pointi 3. Tumepata pointi 3 dhidi ya timu ngumu, timu ya Mashujaa. Kila mwana football anaelewa ubora wa Mashujaa, kila Mtanzania anajua ubora wa Mashujaa. Kwa hiyo kushinda na kukuruhusu mabao ni jambo ambalo linaweza litaleta minong'ono, lakini lazima tujivunie ushindi ambao tumeupata mabao 3. Mashujaa sio timu mbovu. Mashujaa ni timu ngumu sana. Na ukitaka kujua ubora wa Mashujaa, nenda kaulize mtaa wa pili. Ukitaka kujua ugumu wa Mashujaa, nenda kaulize mtaa wa pili. Mtaa wa pili walipata ushindi kwa sababu refa alikuwepo uwanjani. Mtaa wa pili walipata ushindi kwa sababu refa aliamua kwenda kuweka bonus za dakika. Baada ya kuongeza dakika 3 na dakika 5 kumalizika, refa akaona itoshi. Kuna uwezekano mkubwa leo Simba kufanyaje? Kushinda. Na kwa bahati mbaya dakika 97 Simba akafunga goli, matokeo yakawa kwa upande wao. Kwa hiyo tunawapongeza Mashujaa kwa mechi nzuri waliotupa, lakini hongera zaidi na pongezi zaidi zinakwenda kwa wachezaji wetu na technical staff, wamefanya kazi kubwa sana.
Hongera mmeanza kuzitoa, lakini wapo ambao wanasema Yanga imecheza vizuri, Lakini bado hawajaridhishwa na Young Africans hiyo, licha ya kwamba imecheza, lakini kwa nini hasa ikubali kuruhusu idadi hiyo ya mabao? Young Africans ile ambayo ilikuwa inaweza ikafunga mtu bao 5 na isiruhusu bao lolote katika nyavu yake. Young Africans inahukumiwa na yale mafanikio aliyoyapata kwa msimu jana, zile 5G robo finali, lakini safari hii watu wanaona kama kuna ugumu zaidi kupita kwenda hatua hizo nyingine. Wewe unatazamaje?
Umeongea mashindano mawili tofauti, umezungumzia kwenye ligi lakini pia umezungumzia CAF Champions League. Ukirudi kwenye ligi, last season ni kweli kwa tunashinda goli 5. Lakini katika goli 5 ambazo tunazishinda, kuna baadhi ya timu zilipata goli. Kuna mtu tulifunga 5-1 na kuna wengine pia tulifunga 5-1. Kwa hiyo tusibaki kwenye hoja ambazo hazina msingi. Yanga imeshinda 3 lakini imeruhusu goli 2. Huo mjadala hauna afya. Mjadala wenye afya ni namna gani tumecheza, ni namna gani tumepambana, lakini pia ni namna gani tumefanyaje, tumeshinda. Lakini Jafe, leo unanikosea kwa kutokuniuliza swali kuhusu Shomari Kibwana.
Kaka, nimeanza kwenye utangulizi kabisa.
Swali kama ile liwekwe kwenye utangulizi, kila siku nakwambia. Kuna maswali lazima tuweke swali la kimsingi.
Basi tuliweke kwamba nilikuwa nataka niliulize kwa mantiki hii. Ramovic ameanza kutuonyesha mapema sana matumizi ya wale wachezaji ambao hawakuonekana kwa muda mrefu pindi ambapo Miguel Gamondi alikuwepo. Mtu kama Faridi Musa ni moja ya mchezaji ambao msimu jana uliopita hatujaona matumizi yake. Kibwana Shomari amesubiri sana kwa Yao Kouassi Attohoula, mchezaji ambaye ametumika kwa muda mrefu na wakati mbadala wa namba yake upo. Ni kwamba anatuthibitishia sasa ni mwalimu mwenye karba ya kuamini mchezaji ambaye yupo ndani ya kikosi cha Young Africans anaweza akampa kitu anachokihitaji ndani ya uwanja.
Si jambo la kibusara kuelezea mambo ya msimu uliopita. Msimu umeshapita. Tupo kwenye msimu huu. Lakini nimekuja nikakwambia kulikuwa na scenario mbaya kuhusu Shomari Kibwana. Leo wana Yanga wote wamefurahi baada ya Shomari Kibwana kutoa pasi ya nini?
Ya mwisho.
Lakini kuna baadhi ya wana Yanga walikuwa wananipinga baada ya kumuulizia Shomari Kibwana. Kuna baadhi ya wana Yanga walikuwa wananitukia, kwa nini nampangia mwalimu? Waulize wao wana Yanga, waulize wamefurahi kumuona Shomari Kibwana au hawajafurahi kumuona Shomari Kibwana?
Walimuimba jana uwanjani.
Jana amemwimba. Sasa waambie kabla kumuimba Shomari Kibwana, waambie wakumbuke jina langu, waniombe Mungu.
Dosa. Wakuombe dua eh.
Sawa? Kuna nyakati tunaziona sio sawa ndani ya timu. Kuna nyakati tunaona kwenye utendaji haziko sawa. Haiwezekani beki kama Shomari Kibwana misimu iliyopita alikwenda kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Maana yake ni nini? Alikwenda kutupeleka kwenye fainali ya CAF Confederation Cup. Ni mashindano ambayo tumekaa zaidi ya miaka 50 hatuja kufika kwenye hatua hizo. Na sio Yanga tu, timu nyingi za Tanzania hazijafika kwenye hatua hizo. Kwa hiyo sisi kwa tunampambania Shomari Kibwana kwa maslahi ya timu, lakini pia kwa tunampambania Shomari Kibwana kwa maslahi ya taifa zima. Shomari Kibwana ni beki ambaye alikwenda kuisaidia nchi ya Tanzania kwenda mashindano ya AFCON katika mji wa Misri. Lakini Shomari Kibwana ndiyo beki pekee ambaye alikwenda kuzuia utatu utakatifu wa Simba Sport Club. Ni beki ambaye alikwenda kumzuia Bernard Morrison, ni beki ambaye alikwenda kumzuia Clatous Chota Chama, lakini ni beki ambaye alikwenda kumzuia nani? Jose Luis Miquissone.